Nini ndoa nyingi zinavunjika? Wewe angalia, kwa sababu vibinti, kuna wabinti wako hapa ndoa unafikiri kwamba zinavunjwa na watu wengine. Huyo huyo uliyekaa naye hapa, Mkatoliki mwenzako huyo huyo ndiye anayevunja ndoa yako, huyo unayekaa naye unayempenda, huyo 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 ndio yeye. Wewe usifikiri kwamba anatoka sijui kanisa gani sijui wapi, huyo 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 ambaye unayesema salamu Maria, moyo mtakatifu wa Yesu, sala ya kuombea mume moja, na yeye anasali, lakini akitoka hapo, uongo kweli kina mama? Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, tujue kwamba mwanaume anahitaji kudekezwa. Umdekeze mume, sema namdekeza mume wangu, sema hivyo kama yupo. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe mwanamke ni dawa ya kuondoa stress kwa waume, wadekeze. Kwa hiyo ndio hata wanasaikolojia wanasema hivyo. Kwa hiyo baba anaporudi kazini akikutana na uso wa mbuzi, basi ndio maana anakimbia nyumbani, haonekani. Kwa hiyo hata mama, kina mama, kuna wengine hata hawajui kutabasamu. Wapo. Jitahidi tu, hata kama hujui kutabasamu, baba anaporudi nyumbani, wewe jifanye kama vile umegongwa na bodaboda, anaona tabasamu. Jitahidi tu kama vile umegongwa na nini, na bodaboda, ili mradi aone tabasamu kwamba mume amerudi hivyo. Lakini mwingine hata tangia siku ya ndoa mpaka leo hii mume wako hajawahi kuona jino lako. Wewe mama, kweli wewe leo ubadilike, kipindi hiki cha Kwaresma ubadilike, ili basi aseme kwamba nina mke. Wewe ni tiba ya kumwondolea stress, usimwongezee mumeo stress kama yupo au watoto. Kina mama wewe, msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kina mama mnaalikwa pia kuwa wanyenyekevu, nao ni utu. Kiburi au kinyume cha utu ni nini? Ni utu, ni kiburi. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kwa hiyo Bwana huwapa neema wanyenyekevu, lakini huwapinga wenye kiburi. Kiburi ni tabia ya ushetani, ushetani uhalisi huo. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, kumbuka kwamba unapoolewa mume wako, unapoolewa huolewi na ndugu yako. Kuanzia leo ujue mume wako si ndugu yako, ni mtu. Kwa hiyo unapomwambia nipige, nipige, atakufumua kwa sababu yeye ni mtu, si ndugu yako. Umeelewa eh? Yeye hizo tabia nipige, nipige, atakufumua kwa sababu yeye ni mtu, si ndugu yako. Mume wako sio nduguyo. Be careful. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoenda unamwambia nipige, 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 atakufumua kwa sababu mume wako si ndugu yako, ni mtu. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo kina mama tunaalikwa kuwa wanyenyekevu katika maisha yetu na katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo hivi kina mama niwaulize, kwa nini kuwa na kiburi? Shai kujiuliza kwa nini nina kiburi? Why? Kwa sababu gani? Asiyejua kupata kapata. Unakuwa na kiburi kwa sababu gani? Asiyejua kupata kapata. Mungu ni mwema.